Kwa majina naitwa Anet Fortunatus Bagomwa, ni mwenyeji wa Igubinya, mtaa wa Igubinya Kijiweni. Mimi kwa ujumla wito wangu ni kwamba sisi wazazi tunatakiwa tuwe makini sana juu ya watoto wetu, kwa sababu huo ukatili umekuwa ni tishio kwa mzazi. Kama mzazi ambaye ameenda leba, anapokuwa amekuta mtoto wake amelawitiwa au amebakwa, kusema ukweli tunaumia. Hata kama ni mtoto wa jirani. Kwa upande wangu mimi Anet, mimi waga naumia sana na nasikitika sana, kwa sababu kama uchungu ninao. Pia lingine nilikuwa nawaza kwamba kwa ndugu zangu ambao ni wazazi wenzangu, kwanza tuangalie watoto, tuwe makini na watoto wetu. Pia kwa wanaochukua hiyo nafasi ya kuwalawiti watoto wetu na kuwabaka, nilikuwa naomba serikali ichukue mkondo wake, wasiachwe, kwa sababu katika jamii sio kwamba wamo, na kuna wengine ambao ni wazazi, yani ambao ni ndugu zao na wanaofanya matukio ya hivyo, wanakaa yani katika hali ya kukumbatia wazazi wa nani watoto wao wanaofanya matukio mabaya mabaya. Kwa mfano katika mtaa wetu wa Igubinya kuna kipindi mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja, watu wakasema kwamba kuna watu ambao wanalawiti watoto wao, lakini la kushangaza ni kwamba baadhi ya wazazi, mzazi wa yule yani ni mbibi, alienda akajieleza akasema kwamba mkimchukua mtoto wangu, akajieleza mkaenda kumfunga na mimi nakunywa sumu na kufa. Mimi kama mzazi ninaumia na ninasikitika, ninaumia sana, kwa sababu mimi siwezi kukumbatia, hata kama wewe ni mtoto wangu siwezi kukumbatia ninapokuwa nimeona kwamba tukio baya kama hilo amelawitiwa mjukuu wangu mimi. Endapo mimi ningekuwa na yani ningekuwa kwa mfano mimi ni mtu mzima, ni mzee, nina watoto na nina wajukuu, na kijana wangu mimi akamlawiti mjukuu wangu, hakika mimi siwezi kukufumbia macho. Mimi mwenyewe nitakuchukua, nitakupeleka sehemu husika, utafungwa, kuliko kuona kwamba watoto wanaharibiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamii tu, wazazi wenzangu, tujitahidi kuangalia watoto wetu. Pia napokuwa nimeona jambo la ukatili, nisije nikakaa kimya. Sitaki kukaa kimya, inasikitisha na inaumiza kuona kwamba mtoto anawitiwa hata kama ni wa jirani. Tunaumia, tunaumia si wazazi jamani, sisi tumeenda reba. Kwa mfano kama mimi watoto wangu nawazaa kwa operation, alafu napoona kwamba mtoto wangu labda amefanywa tukio hilo, hata kama angekuwa ni babake mzazi, mimi mwenyewe kama mama ninamchukua huyo mwanaume, nitampeka ndani, tamfunga. Yaani tamfungisha mimi mwenyewe. Siwezi kuonea huruma kisa wewe eti ni mume wangu ila mtoto wangu namuumiza, au wewe ni kijana wangu, mjukuu wangu namuumiza. Hilo jambo si kweli, sio haki. Kwa tulikuwa tunaomba serikali ichukue mkondo wake, ichukue hatua kwa mtu yote anayefanya mambo ya kikatili, yani sheria ifuate mkondo wake. Hiyo yalikuwa ndio maoni yangu. Yaani naomba sheria ifuate mkondo wake. Tunawapenda sana watoto wetu, maana ni kizazi cha kesho ambacho na sisi ndio tunaowategemea.
Naitwa Agustino Benjamin Kilasi. Maoni yangu kuhusiana na tukio, kwanza ni jambo baya. Ni jambo ambalo sio la kuigwa kwenye jamii, kwa sababu linavua utu wa mtu. Na maoni yangu makubwa sana ni kwa serikali. Kwa matukio kama haya yanayotokea, hakuna namna inaweza kaisha kama serikali haitimizi wajibu wake kwenye swala zima la ustawi wa jamii kiujumla. Ifikie hatua sasa serikali, watu wa ustawi wa jamii waanze kufanya kazi kwenye jamii, sio tusubirie tu kwamba tunapowakuta kwenye ofisi kubwa za serikali waje mitaani huku watoe semina, watoe maoni mbalimbali, wapate maoni mbalimbali ya wananchi kuhusiana na masuala ya ukatili. Ukatili ni mkubwa unaofanyika kwenye jamii zetu, sio kwa wanawake tu, hasa kwenye swala la ubakaji, hata watoto wengi wanafanyiwa mambo ambayo sio sahihi kabisa. Lakini mimi naiona kubwa inasababishwa na mmomonyoko wa maadili ambao unasababishwa na serikali kutokuwa karibu na wanajamii wake, hasa kwenye kitengo cha ustawi wa jamii. Kama leo ustawi wa jamii wangekuwa wanakuja hata kwenye mitaa yetu hii, kata zetu hizi, wanajaribu kuita vijana au jamii nzima kwa ujumla, kukemea haya matukio, kufanya nini, na imani kwa namna moja au nyingine yangekuwa yameshapungua au kutoweka kabisa.
Naam, kufuatia kutokufurahishwa na kitendo ambacho kinaripotiwa na vyombo vya usalama kwenye mitandao ya kijamii, wewe kama kijana unatoa ushauri gani kwa vijana wenzako hasa ambao wapo mtaani na ndio chanzo cha matatizo ambayo yanaripotiwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani maoni kwa vijana ni lazima tu Kuwepo na elimu ambayo itamsaidia kijana kujua maswala yanayoendelea ni maswala ya ukatili na yanavua utu wa mtu. Lakini kitu kingine pia sheria iwe inafanya kazi kama inavyotakiwa. Kuna matukio yanakuwa yanatokea mtaani, unasikia kaya fulani wamefanyiwa ukatili na kaya fulani, lakini kwa sababu kaya fulani wana uwezo wa kiuchumi, unajikuta haya matukio wamekaa zile kaya mbili wamekubaliana, mambo yamekwisha. Kwa namna kama hiyo haya matukio hayawezi kuisha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inabidi ifikie hatua sasa serikali iwawajibishe watu wanaohusika na itoe onyo kali. Kwa mfano kwenye tukio lilotokea, kiukweli ni tukio baya. Kwa hiyo ilibidi kweli iwe ni funzo ili ifikie hatua sasa sisi hata vijana tunaokuwa mtaani tujue kabisa kwamba nitakapofanya kitu fulani ambacho kiko hivi, hukumu yake itakuwa hivi. Na hisi itasaidia pia kupunguza baadhi ya haya matukio.
Mbali na sheria pamoja na serikali unailaumu haijatoa elimu, unadhani hasa elimu ndio sababu ya matukio haya kuwepo, ama pia ni ulimbukeni wa vijana wengi kukaa bila kazi? Ama wewe unadhani ni yapi ambayo yanapelekea haya yote, ukiachana na kutokuwepo kwa elimu ambayo unaidai serikali haijatoa kwa vijana mtaani?
Kukaa nahisi yote yasababishwa na ukosefu wa ajira na hali ngumu ya maisha. Kwa sababu matukio mengi ukiyafuatia, kwa mfano hayo ubakaji, hao wanaonekana ni watu walitumwa, na reason behind pengine ni swala la kifedha. Kama serikali wangekuwa na uwezo, yani mimi kwangu niko tu na serikali, kwa sababu kama kuna uwajibikaji mkubwa kwenye jamii, serikali kwenye jamii, kuna namna moja au nyingine haya matukio yanapungua. Kwa sababu leo tuna vijana wengi sana ni wasomi, wamemaliza vyuo, lakini bado swala la ajira limekuwa ni gumu. Sasa vijana wakiwa mtaani, mindset huwa zinabadilika. Leo alikuwa anawaza kwamba mimi nikihitimu chuo changu nitaenda kuajiriwa ofisi fulani. Leo anahitimu chuo, swala la ajira ni gumu, upatikanaji wa mitaji umekuwa kidogo ni changamoto. Hakuna semina elekezi za moja kwa moja ambazo watu hao wanazipata mtaani ambazo zinaweza zikawasaidia kupiga hatua kutoka eneo moja kwenda jingine. Wanaingia kwenye vishawishi. Hivi vishawishi ndio vinasababisha kupelekea masuala ya ukatili. Mtu anatumwa kafanye jambo fulani, utapata malipo ya kitu fulani, na kwa sababu huyo mtu yuko mtaani na ana chochote kile ambacho kinaweza kumsustain kwenye maisha yake, anajikuta ameshapata ushawishi mkubwa na yeye kaingia kaanza kufanya hayo matukio. Kwa hiyo mimi kwangu, rai yangu kubwa mimi ni kwa serikali, kwa sababu jamii yoyote inakuwa stable kama serikali wanatimiza wajibu wao. Kuna vitengo vingi sana ambavyo vinahusika na kupunguza masuala ya ukatili, hasa kitengo cha ustawi wa jamii. Lakini leo kwenye mitaa yetu huku, hata ukimuuliza tu mwananchi wa kawaida ni nani amewahi kumuona afisa ustawi wa jamii anakuja kwenye jamii yetu kukemea kuhusu jambo fulani, hutompata mtu hata mmoja, na kuhakikishia. Hata ukizunguka kwenye kata nzima hutompata. Kwa hiyo ifikie hatua hawa ustawi wa jamii hawa ambao ndio wanahusika na ustawi wa jamii zetu kwenye mitaa yetu wawajibike. Wakiwajibika, haya matukio mimi na imani yatapungua.
Huioni nafasi ya wazazi au walezi wa vijana hao ambao tunawaona wanafanya matukio haya ama mabinti ambao wanafanyiwa hivyo, huioni nafasi yao kwenye malezi ya vijana hao?
Pia swala la mmomonyoko wa maadili pia ni swala la malezi. Kutokana na changamoto vile vile tunazoongea za hali ngumu ya maisha, sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wanajikita sana kwenye kutafuta pesa na sio kujikita kwenye malezi. Kwa hiyo pia hii itatusaidia, ni rai yangu pia hata wazazi basi tuzikumbuke pia familia na swala zima la malezi kiujumla, kwa sababu unajikuta mzazi yuko bize, yeye anachokitambua kwake ni pesa tu, ni kutafuta pesa, ni kutafuta pesa, lakini hajui mtoto aliyemwacha nyumbani akiamka asubuhi anajihusisha na watu gani, anafanya shughuli gani. Kwa hiyo unajikuta mzazi yeye akija usiku na pesa, ajui mtoto mchana kutwa alishinda na nani, alifanya na nani. Kwa hiyo hivyo.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding, Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.